DW Habari za Ulimwengu.
Msomaji wako asubuhi ya leo ni mimi Iddi Ssessanga, na kwanza ni muhtasari wake. Umoja wa Mataifa waelezea wasiwasi kuhusu ripoti za M23 kusonga mbele kuelekea DRC kusini. Duru ya tatu ya kubadilishana wafungwa kati ya Israel na Hamas yakamilika. Na rais mpya wa Syria ahidi kuitisha mkutano wa majadiliano ya kitaifa. Habari kamili. Umoja wa Mataifa. Umoja wa Mataifa umeelezea wasiwasi kuhusu ripoti za kuaminika kwamba waasi wa M23 wanapiga hatua kuelekea kusini mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo baada ya kuuteka mji mkuu wa mkoa wa Kivu Kaskazini, Goma. Msemaji wa katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa Stéphane Dujarric amesema pia kuwa ujumbe wa amani wa umoja huo MONUSCO umeripoti juu ya vikosi vya Rwanda kuvuka mpaka na kuelekea upande huo baada ya kudhibiti mji wa Goma na kuanza kuelekea kusini katika mji wa Bukavu. Waasi hao pia wamefahamisha kuwa watasonga mbele hadi mji mkuu Kinshasa, saa chache baada ya Rais Felix Tshisekedi kuahidi kukomboa kile eneo lililoangukia mikononi mwao. Tel Aviv. Duru mpya ya kubadilishana mateka na wafungwa kati ya Israeli na Hamas imefanyika jana Alhamisi. Mabasi yaliyo na wafungwa wa Kipalestina walioachiliwa chini ya makubaliano ya kusitisha vita yaliondoka kutoka gereza la Israeli la Ofer lililoko Ukingo wa Magharibi baada ya kuchelewa kwa masaa kadhaa. Kwa mujibu wa vyombo vya habari vya Palestina, Wapalestina 66 walipokelewa na jamaa zao. Israeli ilitarajiwa kuachilia jumla ya Wapalestina 110 kwa kubadilishana na mateka wanne, wakiwemo Waisraeli watatu na Wathailand watano. Wafungwa waliotolewa walijumuisha 30 waliohukumiwa kwa mauaji pamoja na wanawake na watoto. Wengine walipaswa kusafirishwa kwenda Gaza, huku wengine wakipelekwa uhamishoni kutokana na uzito wa makosa yao. Wakati huo huo, Wapalestina wawili wameuawa katika mji wa Jenin, Ukingo wa Magharibi kaskazini, katika mapigano na vikosi vya Israeli, huku taarifa zikielezea kuwa mwanajeshi mmoja wa Israeli aliuawa na mwingine kujeruhiwa vibaya wakati wa operesheni katika mji huo. Damascus. Rais mpya wa mpito wa Syria Ahmed Ashara ameahidi kuitisha mkutano wa majadiliano ya kitaifa katika hotuba yake ya kwanza kwa taifa tangu kuanguka kwa utawala wa Bashar al-Assad. Kiongozi huyo aliyethibitishwa katika nafasi hiyo kwa muda usiojulikana siku ya Jumatano, pia ameahidi kulinda amani ya kiraia na umoja wa Syria na kuwasaka wahalifu waliotenda unyama wakati wa utawala wa Assad popote walipo ndani ya Syria au nje, pamoja na kuanzisha mifumo ya utoaji haki ya mpito. Hotuba yake ilifuatia ziara ya mfalme wa Qatar Sheikh Tamim bin Hamad Al Thani aliyesisitiza haja ya kuunda haraka serikali shirikishi wakati wa mkutano na Shara. Unaendelea kusikiliza taarifa ya habari za ulimwengu kutoka DW mjini Bonn. Kiev. Shambulizi la droni la Urusi lililolenga jumba la makazi katika mji wa Sumi mashariki mwa Ukraine limesababisha vifo vya watu 9. Rais Volodymyr Zelensky amelielezea shambulizi hilo kama janga kubwa la uhalifu wa Urusi, akisisitiza umuhimu wa dunia kuongeza shinikizo kwa Putin. Polisi ya kitaifa imethibitisha kwamba baada ya masaa 19 ya uokoaji waligundua miili 9 na majeruhi 13. Miongoni mwa waliokufa walikuwa wanandoa wenye umri wa miaka 61 hadi 74 na mama mmoja mwenye umri wa miaka 37 alikufa huku binti yake mwenye umri wa miaka 8 akijeruhiwa. Mji wa Sumi unaopakana na Urusi umekuwa ukilengwa mara kwa mara na mashambulizi ya Urusi. Ukraine pia imesema kuwa mabomu ya kuongozwa ya Urusi yamelenga mji wa Sudzha unaokaliwa na vikosi vya Kiev katika mkoa wa Kursk wa Urusi, ambapo mmoja ya mabomu hayo liliharibu shule inayotumiwa kuwahifadhi wakazi wa Urusi waliozingirwa katika mashambulizi ya kuvuka mpaka. Brazilia.
Rais wa Brazil Luiz Inacio Lula da Silva amesema kuwa ikiwa rais wa Marekani Donald Trump atapandisha ushuru kwa bidhaa za Brazil, atajibu kwa kulipiza kisasi, lakini alisisitiza kuwa angependa kuboresha uhusiano badala ya kuanzisha vita vya kibiashara. Lula alisema angetaka kuboresha uhusiano wa kibiashara na Marekani ambayo ni mshirika wa pili kwa ukubwa wa kibiashara wa Brazil baada ya China. Amesema anataka kuiheshimu Marekani na Trump anapaswa kuiheshimu Brazil. Lula alikosoa uamuzi wa Trump wa kujitoa kwenye makubaliano ya tabia nchi ya Paris na kutaja kuwa hatua ya kurudi nyuma kwa ustaarabu wa kibinadamu, huku pia akiyakosoa mataifa tajiri kwa kushindwa kutimiza ahadi zao za kuzisaidia nchi zinazoendelea kukabiliana na athari za mabadiliko ya tabia nchi. Kampala. Wizara ya afya nchini Uganda imeripoti kuwa muuguzi mmoja mwenye umri wa miaka 32 kutoka hospitali ya taifa ya Mulago amefariki dunia kutokana na ugonjwa wa Ebola. Hakuna mgonjwa au mfanyakazi mwingine aliyeonyesha dalili za ugonjwa huo hatari, lakini timu za dharura zimeanza kufuatilia watu 44 waliokutana na mgonjwa huyo ambao wote watapewa chanjo. Shirika la Afya Duniani WHO limetuma wataalamu wa afya na wafanyakazi nchini Uganda kusaidia kukabiliana na mlipuko huo na limetenga kiasi cha dola milioni 1 kusaidia juhudi hizo. Ebola iliyopewa jina kutokana na mto nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo iligunduliwa mnamo mwaka 1976. Shirika la Msalaba Mwekundu limeelezea hofu kuwa mapigano mashariki mwa Kongo yanaweza kusababisha kuvuja kwa sampuli za virusi vya Ebola kutoka maabara. Na hatimaye Berlin, timu za Manchester United na Tottenham Hotspur zimejikatia tiketi ya hatua ya 16 bora ya Europa League baada ya kushinda mechi zao jana Alhamisi, licha ya masaibu yanayozikumba katika ligi kuu ya England. United ilishinda 2-0 dhidi ya FCSB ya Romania kwa mabao ya Diogo Dalot na Kobbie Mainoo, huku Tottenham ikiibuka na ushindi wa 3-0 dhidi ya Elfsborg ya Sweden kupitia mabao ya Dane Scarlett, Damola Ayai na Mikemo. Na huo ndo mwisho wa habari za ulimwengu kutoka DW Bonn.
DW Dunia Yetu Leo Asubuhi.
Asubuhi njema popote ulipo, Ijumaa hii ya tarehe 31 mwezi wa kwanza 2025. Miongoni mwa yale tuliokuandalia: kundi la wapiganaji wa M23 katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo laapa kuendelea na mapigano yao nchini humo. Serikali ya Tanzania na Burundi zimesaini makubaliano ya ujenzi wa reli ya kisasa yenye urefu wa kilomita 232 kati ya Uvinza na Musongati, na Wizara ya Mambo ya Ndani ya Uganda imeanzisha uchunguzi wa uhalifu unaotokana na kuuza pasi za kusafiria. Moja kwa moja tunaanza na habari kwamba kundi la wapiganaji wa M23 katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo limeapa kuendelea na mapigano yao nchini humo. Katika mkutano na vyombo vya habari hapo jana, kiongozi wa kundi hilo Corneille Nangaa amemshutumu Rais Felix Tshisekedi kwa uongozi mbaya, uporaji wa mali ya umma na ufisadi. Mwenzangu Iddi Ssessanga amefuatilia hali inavyoendelea nchini Kongo na hii hapa taarifa yake.
Hali imezidi kuwa tete nchini humo wakati waasi wa M23 wakiendelea kusonga mbele katika mikoa tajiri ya madini ya mashariki baada ya kuidhibiti Goma, mji mkuu wa mkoa wa Kivu Kaskazini. Hili ni ongezeko kubwa kabisa la mzozo katika kanda hii tangu mwaka 2012 na vita hivi sasa vinatishia kuenea kuhusisha kanda nzima kulingana na Umoja wa Mataifa. Waasi wa M23 wanaodai kupigania kuwakomboa raia wa Kongo na kudhibiti rasilimali za madini za kanda hiyo sasa wanasonga mbele kuelekea mjini Bukavu katika mkoa wa Kivu Kusini. Umoja wa Mataifa umesema kutokuwepo kwa vikosi vya kulinda amani Kivu Kusini kunaongeza hatari ya kuzorota zaidi kwa hali ya kibinadamu. Stefan Dujarric ni msemaji wa katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres.
We are deeply concerned by the situation in South Kivu, particularly, remains very volatile, with credible reports that the M23 is moving rapidly towards the city of Bukavu.
Tuna wasiwasi kuhusu hali ya Kivu Kusini ambapo kuna taarifa za kuaminika kwamba M23 inasonga kwa haraka kuelekea Bukavu. Pia wenzetu katika ujumbe wa kulinda amani wanasema vikosi vya Rwanda vinaonekana kuvuka mpaka.
In addition, our colleagues in the peacekeeping mission say that there are reports of Rwandan defense forces crossing border in that direction.
Mapigano yanaendelea kati ya M23 na jeshi la Kongo Pamoja na vikosi washirika kusini mwa Minova.
Clashes are continuing to be reported between the M23 and the Congolese armed forces and allied forces south of Minova province in June of last year.
Kwa kukumbushia ni kwamba vikosi vya kulinda amani viliondoka Kivu Kusini mwezi Juni mwaka jana.
Ripoti kuwa vikosi vya Rwanda vimevuka mpaka kuelekea Kivu Kusini zinatishia kuvutia mataifa ya jirani ikiwemo Burundi ambayo ina historia ya uhasama na Rwanda. Rwanda inasisitiza kuwa ushiriki wake ni kwa lengo la kulitokomeza kundi la waasi la FDLR linaloongozwa na Wahutu ambao wanahusishwa na mauaji ya kimbari ya mwaka 1994 dhidi ya Watusi. Hata hivyo, Kongo inaituhumu Rwanda kuitumia M23 kama kivuli cha kuiba rasilimali zake, madai ambayo yanaungwa mkono na ripoti za Umoja wa Mataifa. Rwanda inakanusha tuhuma hizi ikisisitiza kuwa wanachama wa M23 ni wa Kongo na wala sio Watusi wa Rwanda. Ukosoaji wa kimataifa dhidi ya Rwanda umeongezeka. Uingereza imetishia kusitisha msaada wake kwa Rwanda na Ubelgiji imeuhimiza Umoja wa Ulaya kuiwekea vikwazo Kigali. Wakati huo huo, msanii maarufu wa Nigeria Tems ametangaza kufuta tamasha lake lililopangwa kufanyika Rwanda kutokana na mzozo unaoendelea na uungwaji mkono wa Rwanda kwa waasi. Katika uwanja wa diplomasia kumekuwa na jitihada za kusuluhisha, lakini rais wa Kongo Felix Tshisekedi na rais wa Rwanda Paul Kagame wametoa kauli kali. Tshisekedi aliahidi kurejesha kila kipande cha ardhi ya Kongo, huku Kagame akikataa wito wa kupunguza mzozo, akisema wakosoaji wa Rwanda wanashindwa kutambua jukumu la Kongo katika kuficha wahalifu wa mauaji ya kimbari. Hali bado ni tete na M23 imeahidi kuendeleza safari ya ukombozi hadi Kinshasa, mji mkuu wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Huku mapigano yakizidi kuongezeka, hatari ya kuenea kwa vita katika kanda nzima inaongezeka na kuathiri hali ya kibinadamu inayozidi kuwa mbaya katika kanda hiyo.
Asante sana Iddi Ssessanga kwa ripoti hiyo. Wachambuzi wanasema malengo ya kiusalama na maslahi ya kiuchumi yanatishia kuzuka vita vikubwa vya kikanda kwenye eneo hilo. Mohamed Khelef na uchambuzi ufuatao.
Rais Paul Kagame wa Rwanda anasema kipaumbele chake kwa mashariki mwa Kongo ni kuliangamiza kundi la waasi la FDLR ambalo anabainisha kwamba liliundwa na mabaki ya vikosi vilivyofanya mauaji ya kimbari ya mwaka 1994. Wengi wanasema inachokitaka hasa Rwanda ni rasilimali za madini ya tantalum na tin yanayotumika kwenye betri na vifaa vya kielektroniki duniani na pia dhahabu. Thierry Vircoulon wa taasisi ya mahusiano ya kimataifa nchini Ufaransa anapuuzia kabisa tuhuma za Rwanda kwa kundi la FDLR akisema kuwa ni kisingizio tu, lakini ukweli kwamba kuna hamu kubwa ya kudhibiti rasilimali za mashariki mwa Kongo ni miongoni mwa sababu za Rwanda kuwepo eneo hilo. Lakini Bram Verelst wa taasisi ya masuala ya usalama ya Afrika anasema ni muhimu kufahamu kwamba wasiwasi wa usalama wa Rwanda una chimbuko lake kwenye historia ya kuogofya iliyopita. Mtafiti huyo anasema, na hapa namnukuu, taifa la leo la Rwanda linajengwa kwa kiasi kikubwa sana kwa uzoefu wa mauaji ya kimbari ya mwaka 1994 yaliyofanywa dhidi ya jamii ya Watutsi. Kile Rwanda inachokichukulia kuwa ni itikadi ya mauaji ya kimbari au upinzani wowote dhidi yake ni jambo tete sana kwa upande wake. Inavyolichukulia kundi la FDLR kama kitisho kikubwa ni zaidi ya uwezo halisi wa kundi hilo. Mwisho wa kumnukuu. Kwa mujibu wa Verelst, kuna pia ukweli mwingine usiokwepeka sasa ambao ni matokeo ya matumizi ya nguvu za kijeshi kwenye kila jambo kuna kuifanya hali kuzidi kuwa mbaya. Waasi wa M23 waliwahi kuutwaa mji wa Goma mnamo mwaka 2012, lakini shinikizo la kimataifa dhidi ya Rwanda na mgawanyiko ndani ya kundi hilo vikapelekea kushindwa kwake. Lakini mara hii, anasema mchambuzi mmoja wa kampuni ya masuala ya ulinzi ya Janes, hakuna ishara ya mpasuko ndani ya kundi hilo kwa kuwa limejihusisha kwa kina zaidi na jeshi la Rwanda. M23 wameamua mara hii kuonesha kwamba wanaweza kutawala kwa ufanisi na hutumia muda mwingi kupiga propaganda inayoonyesha kwa jinsi gani utawala wa Kongo umejaa ufisadi, ubadhirifu na rushwa, kwa mujibu wa mchambuzi huyo. Lakini Vircoulon ana mashaka na mwelekeo wa baadaye wa M23 ndani ya mji muhimu wa Goma, kwani anadai kundi hilo halina wapiganaji wengi na itakuwa shida kwake kuudhibiti mji wenye wakaazi wapatao milioni 1. Hata hivyo, kwa mujibu wa mchambuzi huyo, madhali Kinshasa inaendelea na msimamo wake wa kuto kulitambua kundi hilo na ukataa kuzungumza nalo, Kagame naye hatolegeza kamba yake, na kwa hivyo kuna hatari ya mkwamo kuendelea kudumu kwa muda mrefu zaidi. Balozi wa Rwanda katika eneo la maziwa makuu Vincent Karega aliliambia shirika la habari la Ufaransa AFP siku ya Jumatano kwamba kundi la M23 lina uwezo wa kutoa maeneo hata zaidi ya Goma, ikibidi hata kwenda moja kwa moja mjini Kinshasa.
Balozi huyo anaamini hilo linawezekana kwa kuwa vikosi na uwezo wote wa jeshi la Kongo umeelekezwa Goma na kuyawacha maeneo mengine ya nchi yakiwa bila ulinzi. Wachambuzi wanaona hilo ni shida kutekelezeka kutokana na ukubwa wa Kongo na mkanganyiko mkubwa wa mzozo nchini humo. Lakini Verelst anasema M23 inaweza kusonga mbele upande wa kaskazini kuelekea Lubero, upande wa kusini kuelekea Bukavu na magharibi kuelekea Walikale. Kuyatwaa maeneo mengine kunaweza hata hivyo kuzidhoofisha nguvu za M23 kwenye maeneo ambayo tayari wanayashikilia, ikiwa hawakupata msaada mkubwa zaidi wa kijeshi kutoka kwa muungaji wake mkono mkubwa, yaani Rwanda.
Shukran sana Mohammed Khelef kwa ripoti hiyo. Serikali za Tanzania na Burundi zimesaini makubaliano ya ujenzi wa reli ya kisasa yenye urefu wa kilomita 282 kati ya Uvinza na Musongati. Ujenzi wa reli hiyo utakaodumu kwa muda wa miaka 6 na kugharimu dola bilioni 2.15 utafanywa na makampuni mawili ya Kichina, China Railway Engineering Group Limited and China Railway Engineering Design and Consulting Group. Mwenzangu Sudi Mnette alizungumza na Masanja Kadogosa, mkurugenzi mkuu wa shirika la reli la Tanzania, na kwanza alimuuliza fungu la mradi huo linatoka wapi?
African Development Bank walikuwepo, finance ni African Development Bank. Ndio.
Tanzania, Burundi zinakuwa na mchango gani katika hili?
Sisi ndio client kwamba wanakuja kujenga reli kilomita 180 itakuwa Tanzania na kilomita 102 itakuwa upande wa Burundi.
Hii Benki ya Maendeleo ya Afrika, manake hii pesa inatoka kama mkopo, na ushiriki wa Tanzania katika malipo ya pesa hii ni kiasi gani, na ushiriki wa Burundi unakuwa kiasi gani?
Yes, ni mkopo. Ya, kuna mgawanyo kwa maana ya kwamba Tanzania kama nilivyokuambia tuna kipande cha kilomita 180 na upande mwingine wa Burundi ni kilomita 102. Sasa hiyo aggregate kwa maana ya bilioni 2.154 maana yake ni project nzima hiyo.
Yale mashaka wakati mradi unaendelea, unasikia kwanza fedha hazijakwenda kwa mkandarasi, hayatakuwepo safari hii, kwa maana kwamba hii miaka 6 baada ya kuanza mkurugenzi, itaendelea kwa mfululizo mpaka pale Mtanzania, Mrundi ataanza kupanda usafiri wa reli hii, treni hii.
Kwanza kuna watu wawili walizungumza muhimu sana. Kwanza tulikuwa na Dr. Mwigulu Nchemba ambao ni waziri wa fedha upande wa Tanzania, ambao alishasema sio tu kwamba pesa tunatafuta, tulishapata pesa tayari zipo. Lakini African Development Bank vile vile, benki yetu ya maendeleo ya Afrika ilisema kabisa kwamba sisi ni nyinyi wenyewe mnapozalisha kazi pesa zipo za kulipa moja kwa moja.
Hii reli haianzii Dar es Salaam, inatoka Uvinza kwenda Burundi. Kwa upande wa Tanzania tuchukulie mfano huo, watu au mizigo kutoka upande wa pengine bandari ndio muhimu kwenda Uvinza, kuna mpango gani hapa?
Yeah, by the way, reli hii itakuwa ni branch tu. Reli ambayo ni main inatoka Dar es Salaam inaenda mpaka Kigoma. Kwa hiyo tuna branch pale Uvinza. Uvinza unajua iko kati ya Tabora na Kigoma. Kwa hiyo tuna branch pale sasa tawi la kwenda Msongati. Kwa hiyo itakuwa ni sehemu ya reli ndefu ya kuja mpaka Dar es Salaam.
Kwa maneno mafupi tu, mkurugenzi, ilipoanza hii reli ya kati watu walianza kusafiri kwenda Morogoro.
Ndio.
Sasa pale itakapoanza, katika mipango yenu, lini watu wataanza kutumia usafiri huu pengine mpaka hatua fulani ambayo imeikadiria katika awamu ya mwanzo?
Ndio. Ndio. Kwa maana ya ujenzi utachukua miezi 72. Na hiyo inajumuisha na miezi ya matazamio au liability period. Kwa hiyo ujenzi obviously, unajua katika reli sio kama barabara, reli ni system. Kwa hiyo tunategemea ndani ya muda huo kimkataba ukishakuwa umeshaisha basi treni zitaanza kutoka.
Kitaifa kabisa, matokeo ya kumalizika kwa mradi huu mkubwa mwingine wa Tanzania na Burundi utakuwa na faida gani kwa Watanzania upande mmoja, kwa Warundi na pengine kwa Afrika Mashariki kwa ujumla wake?
Ndio. Sasa kuna faida kubwa sana madini ya Msongati pale ambayo inategemea ataenda karibu miaka 100, njia pekee, kwa sababu unajua hizo ni madini mazito kama hizo kopa au kama hizo cobalt, ni madini mazito. Kwa hiyo unahitaji usafiri ambao unaweza ukawa kiuchumi unakubalika ni reli. Kwa hiyo kwa maana nyingine ni kwamba sio tu tutachochea upande wa uchimbaji wa madini kama Msongati, lakini vile vile kutokopo na maendeleo mengi tu. Kuna kilimo, wenzetu wa Burundi wana ardhi nzuri sana, wana mvua kila wakati, wataimarisha mambo ya kilimo, na katika kuna ujenzi wa viwanda, kuna kusafirisha bidhaa aidha kutoka India au kutoka China au sehemu nyingine ya dunia, wanaweza kasafirisha kwa bei nafuu.
Ni mazungumzo hayo kati ya mwenzangu Sudi Mnette na Masanja Kadogosa, mkurugenzi mkuu wa shirika la reli la Tanzania.
Wizara ya mambo ya ndani ya Uganda imeanzisha uchunguzi wa uhalifu unaotokana na kuuza pasi za kusafiria, ambapo imesema zaidi ya pasi 22,000 za kusafiria zimeuzwa na raia wa nchi hiyo kwa makundi yanayojihusisha na ulanguzi wa mihadarati pamoja na wale wanaofanya biashara haramu ya kuuza binadamu. Kashfa hiyo imegunduliwa kwamba inaendeshwa na mtandao wa wahalifu uliopo mjini Kampala na mawakala wao waliopo Mashariki ya Kati. Mwandishi wetu Lubega Emmanuel ametuandalia ripoti ifuatayo.
Kufuatia madai ya raia 600 walioko katika nchi za Umoja wa Falme za Kiarabu kwamba walizipoteza pasi zao za kusafiria, idara ya uhamiaji ilianzisha uchunguzi kubaini jinsi idadi hiyo kubwa ya watu wanavyoweza kupoteza pasi zao. Wamekuja kugundua kuwa watu hao huuza pasi hizo kwa wahalifu wa kimataifa wanaozitumia kama vitambulisho, wakiepuka kukamatwa na kuhusishwa na maovu ya ulanguzi wa mihadarati na pia biashara ya kuuza watu. Inasemekana kila pasi ya kusafiria huuzwa kwa dola 2800 za Kimarekani, na kisha wahalifu huuza pasi hizo kwa kati ya dola 5,000 na 6,000 kupitia mitandao yao, kama ambavyo Simon Peter Mundei, msemaji wa idara ya uhamiaji, alivyoiambia DW kuhusu uhalifu huo.
Because of the temptation of money, 10 million shillings
Kutokana na vishawishi vya pesa, mtu yuko tayari kuuza pasi yake kwa shilingi milioni 10, na tuna taarifa kwamba pasi hizi huuziwa makundi ya wahalifu katika Umoja wa Nchi za Kiarabu.
in UAE.
Baada ya raia hawa wa Uganda kuuza pasi zao za kusafiria, wao huwasilisha maombi ya kupata pasi mpya wakidai kwamba zimepotea au kuibwa. Kile ambacho wengi wa raia wasichokifahamu kinaweza kuwakuta pindi wanapouza pasi zao za kusafiria ni kwamba kibali chako kikipatikana na mtu ambaye anahusika katika uhalifu, wewe vile vile waweza kutafutwa na kuadhibiwa kwa makosa usiyojua. Isaac Musana, mwanahabari, anatahadharisha kuhusu mienendo hii ya mtu kuuza pasi yake ya kusafiria.
Maana hiyo passport ambayo unakwenda kuiuza dola 2,000 watu wanazitumia katika mambo yao tofauti. Akikamatwa yule mtu anayeitumia kama wewe fulani katika mataifa mengine ya Asia kama uko China na mengineyo, adhabu yake ni kifo, ni kunyongwa. Kwa hiyo unapouza passport yako, jaribu kutafakari, ujue kwamba umejiweka matatani katika maisha yako.
Kufuatia kugunduliwa kwa kashfa hii, idara ya uhamiaji sasa imejitokeza na masharti kwamba mtu akipoteza pasi yake ya kusafiria, basi yeye binafsi asafiri hadi kwenye makao makuu nchini Uganda kuwasilisha maombi bila kupitia mtandaoni au ubalozi kama ilivyokuwa hapo awali. Kwa mujibu wa uchunguzi wao, idara ya uhamiaji imegundua kwamba zaidi ya pasi 22,000 za kusafiria zimeuzwa kupitia njia hii. Simon Mundei anafafanua kuwa watalazimika kuwachunguza watu wanaoshukiwa kuuza pasi zao na kuadhibu inavyostahili.
Want to make it more expensive so that when you sell,
Tunataka kufanya mchakato wa kupata pasi mpya kuwa ghali, kwamba ukiiuza pasi yako utalazimika kusafiri hadi Uganda kupata nyingine. Pengine kwa namna hii watu watajiepusha na kishawishi hicho.
abandoning the whole game.
Hadi sasa washukiwa kadhaa wamekamatwa kuhusiana na mtandao huu wa uhalifu mjini Kampala, na wengine wanafuatiliwa kwa ushirikiano na polisi ya kimataifa Interpol kule Mashariki ya Kati. Itakumbukwa kuwa idadi kubwa ya raia wa Uganda, hasa vijana wa kike, wamevutiwa kwenda kufanya kazi za nyumbani katika mataifa ya Mashariki ya Kati. Kulingana na takwimu za Wizara ya Kazi, takriban raia 300,000 wa Uganda wamo katika mataifa hayo. Lakini baadhi yao wamekuwa wakidai kuwa mara tu baada ya kufikishwa kwa waajiri wao, pasi zao za kusafiria huchukuliwa na sio rahisi tena kuzipata kutoka kwa mawakala. Lubega Emmanuel, DW Kampala.
Asante sana Lubega Emmanuel kwa ripoti hiyo. Na kiongozi wa chama cha kihafidhina cha CDU cha Ujerumani Friedrich Merz amewasilisha mpango wake wenye vipengele vitano unaodhamiria kumaliza tatizo la uhamiaji haramu. Hata hivyo, Umoja wa Ulaya na sheria za Ujerumani huenda zikasababisha ikawa vigumu kwake kutekeleza mpango huo. Uchambuzi wa mwandishi wa DW Nina Wachhauser unasomwa studioni na Angela Mdungu.
Chama cha kihafidhina cha Ujerumani cha Christian Democratic Union CDU kinataka kuwepo kwa sheria kali ya uhamiaji.
Hii ni baada ya shambulio la kisu lililofanywa huko Aschaffenburg lililosababisha vifo vya watu wawili. Mshambuliaji katika tukio hilo alibainika kuwa ni raia wa Afghanistan aliyetazamiwa kuondolewa kwa nguvu Ujerumani, na ndipo kiongozi wa CDU Friedrich Merz alipoamua kuwasilisha mpango wake. Merz amesema kama chama chake kitaibuka na ushindi katika uchaguzi wa Februari 23 katika uchaguzi mkuu wa shirikisho la Ujerumani, atafanya juhudi za kutekeleza mpango huo haraka iwezekanavyo. Hata hivyo, bado kuna maswali mengi ikiwa mapendekezo yake ni halali katika sheria ya Ujerumani na Umoja wa Ulaya. Ujerumani ni sehemu ya eneo la Ulaya linaloruhusu watu kufanya shughuli zao kutoka nchi moja kwenda nyingine kwa uhuru. Ukaguzi mipakani unaruhusiwa ikiwa tu kuna kitisho kikubwa cha kiusalama kwa umma au usalama wa ndani. Katika hatua ya hivi karibuni, ukaguzi kwenye mipaka umeanza kufanyika Ujerumani tangu lilipofanyika shambulio la kisu katika mji wa Solingen mnamo mwezi Agosti. Kwenye tukio hilo pia, mtuhumiwa alikuwa mhamiaji ambaye maombi yake ya hifadhi yalikataliwa na alipangiwa kurejeshwa nyumbani. Udhibiti wa mipaka unachukuliwa kuwa hatua ya mwisho katika sheria ya Umoja wa Ulaya, na kama itaruhusiwa basi hatua hiyo ni ya muda. Wakati suala la kuweka wazi mipaka likiwa ni moja ya masuala makuu ya misingi ya Umoja wa Ulaya, kulinda doria wakati wote mipakani na kufanya ukaguzi katika mpaka wa Ujerumani wenye kilomita 3,800 ni kitu ambacho hakiruhusiwi. Sehemu nyingine ya mpango wa Friedrich Merz ni kuwapiga marufuku kuingia Ujerumani watu wote wasio na nyaraka halali, hata waomba hifadhi wanaolazimika kuikimbia haraka mizozo. Sheria ya Umoja wa Ulaya inaainisha kwamba ni lazima kwanza kesi za waomba hifadhi zianze kushughulikiwa katika nchi za kwanza wanakofikia. Sheria hii inamaanisha kuwa watu wanaokuja na kuingia kama wakimbizi kupitia nchi nyingine ya Umoja wa Ulaya wanapaswa kurejeshwa katika nchi au kituo cha kwanza walipoingilia. Hata hivyo, kulingana na mtaalamu wa masuala ya uhamiaji Daniel Thiem, sheria ya Ulaya inasema ni lazima kwanza mtu aruhusiwe katika nchi husika. Taratibu za awali zikishafanyika, inaweza kuamuliwa kama mwomba hifadhi anapaswa kupelekwa katika nchi nyingine ya Umoja wa Ulaya au la. Kujaribu kupindisha taratibu hizo kutakuwa ni kuvunja sheria za umoja huo na kusababisha migogoro na mataifa jirani. Kama Friedrich Merz atafanikiwa kuwa kansela, mapendekezo yake yatapitia vikwazo vingi. Serikali yake itapaswa kuthibitisha madai yake kuwa Ujerumani imezidiwa na maombi ya hifadhi au wimbi la uhalifu. Njia moja inayoweza kufanikisha mipango yake kulingana na mtaalamu Daniel Thiem ni kwa Ujerumani kujaribu kuiendeleza licha ya kuwepo kwa sheria za Umoja wa Ulaya, hali inayoweza kusababisha nchi nyingine kufuata nyayo zake. Hili linaweza kuchochea Umoja wa Ulaya ikafanya mageuzi katika mfumo wake wa uhamiaji ambao nchi nyingi wanachama zimekuwa zikiukosoa kuwa hauna ufanisi.